Praise God.
Tunapokuwa bado tunasimama hivyo, tunasoma neno la Mungu mara moja.
As we are still standing up, we're going to read the word of God.
Ninao mishairi miwili hapa mbele yangu.
I have two scriptures in front of me.
Soma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 8 hadi ule wa 9.
We're going to read Genesis chapter 2, verse 8.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo na baadaye tutatayarisha tena Mwanzo 3:1 hadi 6.
We're going to prepare again Genesis 3, 1 to 6.
Tunaanza katika ile Mwanzo
We start in Genesis 2,
2 sura yake ya pili mstari wa 8 hadi ule wa 9, tunaanzia pale.
verse 8, 9.
Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu ambaye alimfanya toka udongo. Bwana Mungu akaotesha kila mti wa kupendeza macho na mazuri kwa chakula. Nataka nirudilie pale. Toka udongo Bwana Mungu akaotesha kila mti wa kupendeza macho. Utaweka kidole yako pale. Na mazuri kwa chakula. Mti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba, na mti wa kujua uzuri na ubaya. Amen.
Amen.
Inaruka ile sura yake 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6.
Chapter 3, verse 1 to 6.
Basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema msile ya miti yote ya shamba? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya shamba tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema msile yake wala msiaguse msife. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa, kwani Mungu anajua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya. 6. Na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula, na ya kama ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa kwa kujipatia hekima, akatwaa ya matunda yake akakula, akampa mume wake vile vile pamoja naye, naye alikula. Amen.
Amen.
Tuketi.
We may be seated.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Tuna mambo mengi sana siku ya leo, lakini nitakuwa mfupi sana. Nataka nichukue juste 15 minutes kwa ajili ya neno.
We have many things to do, but I will take just 15 minutes.
Biblia inaonyesha hapa Mungu namna aliumba dunia.
The Bible says here shows how God created the world.
Na katika mpango wa Mungu kuumba dunia, Mungu akaumba vitu vizuri vizuri,
And the plan of God to create the world, God created good things.
vitu vya kutamanisha, vitu vya kupendeza.
Things that were beautiful. That was beautiful to see.
Unapoviona unavitamani.
When you see them, you just need them.
Mpango wa Mungu haukukuwa kuumba vitu vibaya.
The plan of God, it was not to create bad things.
Mpango wa Mungu haukukuwa kuumba vitu visivyovutia.
The plan of God was not to create things that were not beautiful.
Mpango wa Mungu haikukuwa kuumba vitu ambavyo viko vya kuneglige.
The plan of God was not being neglected.
Lakini Mungu akaumba vitu.
But God created things.
Biblia inasema hivi, akaotesha ndani ya ile shamba mti,
The Bible says He just brought in that field the plants came there that were very good.
miti ikatoka ndani ambayo ilikuwa mizuri. Hiyo miti ilikuwa mizuri kuona kwa macho, ni kwamba ilikuwa ya kuvutia.
It was good to see on eyes. It was the attractive one.
Akasema ya kwamba tena wakati ameumba hii mti, ingawaje ya kuvutia ilikuwa ndani ya ile miti, mulikuwa ya kukula na yenye aliwakataza wasile, lakini kwanza yote imekuwa ya kuvutia.
He said then, when he created this tree, even though he was attracted, inside those trees, there was someone to eat, and the one he forbidden them to eat. But all of them were attractive ones.
Nataka kuongea na mtu hapa asubuhi ya leo ambaye huenda kwa maisha yako umeshasikia mtu mwenye amehukumu Mungu ya kwamba Mungu kwa nini alitiaka ile mti pale?
I want to talk with someone this morning. Maybe in your life, you just had someone who was judging God. That God, why did he put that tree inside that field?
Alipendaka tu waasi, alipendaka tu wazini, alipendaka tu wafanye dhambi, sababu Mungu anajuaka kila kitu.
He wants just them to sin. They want them to sin. They want them to sin against. Because God knows everything.
Nataka unifuate vizuri.
I want you to follow me very well.
Mungu kuweka ile mti pale haikukuwa juu ajaribu mwanadamu, lakini ilikuwa juu mwanadamu aishi na vitu vizuri.
God to put that tree inside the tree, it was not to test a human being, but some human being, he may live with good things.
Intention ya Mungu sio ya kudanganya mwanadamu.
The intention of God, it was not to cheat someone.
Intention ya Mungu sio ya kutisha mwanadamu.
The intention of God it was not to say someone.
Lakini wakati Mungu alifanya kila kitu, Biblia inasema hivi, na akasema ni kizuri.
But when God created everything, the Bible says, he said it was good.
Alipoumba mwanadamu akasema vraiment ni mzuri.
When he created a human being, it was really, when he created Eve, it was really good.
Wakati ameumba Eva akasema vraiment ni mzuri, sababu Mungu hafanyake kibaya.
Because God does not create bad things.
Lakini
But the human being, every time when they sin, say God have tempted them.
ni kwamba mara kwa mara wanapotenda dhambi wanasema Mungu amewajaribu. Wakati mwingine wanasema ni mtu amemjaribu.
Another time, they said someone who tempted them.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba kushinda jaribu ni responsibility yako, haiko ya Mungu.
But I want to let you know, to conquer temptation, it's your responsibility. It's not from God.
Nilete mfano wa kwanza.
Let me bring first example.
Wakati Yesu anafunga siku 40, anaenda kuomba.
When Jesus fasted 40 days, he went to pray.
Ingawaje iko katika maombi,
Even though he was in prayer,
haikufanya shetani asikuje kumjaribu,
it did not deny Satan to come and tempt him.
lakini ilikuwa ku responsibility ya Yesu kuweza kushinda jaribu.
But it was for Jesus Christ to win that temptation.
Yesu anasikia njaa
Jesus felt angry and has power
na iko na uwezo ya kuweza kujitengenezea chakula.
to just make food for himself.
Yesu anasikia njaa na kila mwenye iko na njaa ni lazima aombe chakula.
Jesus felt hungry, and everyone who has hunger has to ask for food.
Sasa wanamwambia hivi, wewe unasikia njaa sana, uligeuzaka divai maji ikawa divai, unaweza hata kugeuza hii jiwe ikuwe mkate ukule.
Then they just tell him, you are hungry now. You just change water to wine. Why don't you change this stone to become a bread and eat?
Sio kwamba Yesu hangeweza, lakini kuna kitu Yesu alitambua, hii ni jaribu
It's not that Jesus could not make it. But there is something Jesus recognized. This is a temptation.
na mimi sitatimiza, sababu nikitimiza nimeshindwa kwa jaribu.
And I will not fulfill, because if I fulfill, I just fail my temptation.
Kuna Wakristo wengi wametenda dhambi, na wanapotenda dhambi wanasingizia watu.
There's many Christians, they have sinned, and when they sin, they just make it to other people.
Kuna Wakristo wengi wametenda dhambi, na wakati wanatenda dhambi ni fulani ndio aliacha nifanye dhambi.
There's many Christians out there, and when they sin, it's someone else make me to fall.
Kuna watu wengine wanatenda dhambi wanasema nilitenda dhambi sababu mwenendo ya ule ilifanya na mimi nitende dhambi.
The other people sin. I said, I sinned because they have it. It made me sin.
Na unajua alikuwa mhusika wa kuvutia sana, singeweza kuresiste mpaka nikazini na yeye.
You know, it was a beautiful girl. I could not resist. So I made fornication.
Hapana, niliona makwise yake alikuwa anavaa mini, nikafanya dhambi.
No, I saw her thighs. She was wearing miniskirt.
Kutenda dhambi ni responsibility yako na kuishinda ni responsibility yako.
To sin, it's yours, and to win that sin is yours.
Biblia inasema hivi, macho yako yakikukosesha wewe uikate.
The Bible says, if your eyes make you to fall, just cut them off.
Lakini Wakristo wengi wameokoka, lakini macho yao hayajaokoka.
But many Christians, they are saved, but their eyes, they are not yet saved.
Hata iko kanisani haoni msalaba wa Kristo, anaona miguu ya watu.
Even though it's in the church, he doesn't find the cross. He just sees someone's legs.
Hata iko kanisani haoni wokovu, anaona watu maumbile.
Even though he's in the church, he doesn't see salvation. He just sees creation of people.
Lakini ikiwa ni macho yako ndiyo inakusumbua kusudi utende dhambi, Biblia iko wazi, uikate.
But if it's your eyes that troubles you, so you can sin, the Bible is clear. Just cut them off.
Na kukata ni nini?
And what's cut them?
Unasheraka macho yako namna gani?
How did you control your eyes?
Siku moja nilikuwa ninatembeza
One day I was driving.
na nikapita mahali na dada moja alipita na kuna wagarso wawili walikuwa pale.
I passed somewhere. And one lady passed. And there were two boys.
Huyu garso alikuwa anateste vile iko na texte, aliona ule dada anapita, naona anawakia hivi, ule dada anaenda, ule dada anaenda, na wenzao wanamwambia hata kugonga we.
These boys were testing. The way he stayed, he saw that lady passing. He just remaining. The sister went. The sister went. They will hit you.
Huyu dada alifanya dhambi, huyu dada alifanya kosa, iko anapita yake trege, lakini labda anajua kitu kimoja, Mungu amemuumba mzuri kwa kutamanisha, kwa kuvutia.
Did this sister sin? Did this sister commit sin? She's just passing. But she knows one thing. God created her beautiful to be attracted. To be attracted.
Lakini je, Mungu alimuumba vile tu aangushe watu?
But did God create them that make people fall?
Kwa nini kuchungulia chungulia?
Why are you watching?
Biblia inasema hivi, ile muti ilikuwa mule mshamba, muti wa mzuri sana.
The Bible says that trees were in that field. Good trees.
Ikiwa Eva alianguka, sikia mambo mawili yalikuwa ndani yake.
If Eva fall, listen to things.
Jambo la kwanza, eti aliutazama ule muti.
First thing, she saw that tree.
Wakati aliutazama, akashusha macho, akapandisha, sijui ilikuwa inanyoroka bien.
When she saw, she just bowed down, just make the eyes. I don't know if it was tall.
Haina vitu vitu.
It has no thing.
Muti yenye inanyoroka bien, haina vimafundo fundo mule katikati.
A tall tree doesn't have things inside.
Muti inanyoroka.
That tree was just tall.
Sema mama
He said, wow.
Anatupa macho juu, anaona matunda iko ndani.
When she saw on the tree, she saw fruit on that tree.
Hii matunda hii, akili inajiumbia vitu.
This fruit, the mind just created.
Hii inaweza kuwa tu butamu.
This can be sweet.
Ona na vile iko rushe, ona na vile iko saa marakuja, iko saa mango, na vile mimi napendaka mango, na vile inakuwaka butamu.
Look how it is red. It's like maracuja. It's like mango. And the way I like mango, and the way it's good, he just need that fruit.
Akaitamani. Jaribu lako la kwanza liko katika kuona.
Your first, just to see.
Yeye iko anaona, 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 hakuweza kutoa macho.
She's watching. She just see. She could not remove her eyes.
Na waza siku zingine alikuwa anapita pale, anaonaka ile mti anaenda, anaona ile mti anaenda.
I think other day she was passing there. She just saw that tree. She just passed. She saw that tree. She passed away.
Nyoka akatambua hivi, na ni kwa hii mti tu ndio kwenye nitamlokotea.
The snake recognized in that the same tree, that's where I will take her.
Jambo la pili, aseme akasema hivi, hii mti iko mzuri kukula, lakini pia na wanasema aseme uko kujua mema na mabaya.
Second thing, she said, the way this tree is good to eat, but they also said, but you have to know good and bad.
Na mimi natakaka hekima, mimi natakaka nijue venye wengine hawajui.
And I like wisdom. I want to know what people don't know.
Acha niikule ni vizuri.
Let me eat and know them.
Engagement yake personnel.
What is the engagement?
Acha nikwambie, dhambi iko butamu.
Let me tell you. Sin is good. Sweet.
Wakati wa mtu anakunywa pombe anasikia iko butamu sana, iko ya furaha sana.
When someone drinks wine, the feeling is very sweet. It's joyful.
Wakati unakunywa bia unasikia faible la vie, italeta katumbo, itafanya iko butamu sana.
When you drink wine, you feel really. It's smooth. It's bringing small, small. It makes it sweet.
Lakini wakati ile butamu itatoka mbele ya hukumu ya Mungu, utasahau butamu ya ile.
But when that sweetness will come out in front of judgment of God, you're going to forget that sweetness.
Wakati Adamu na Eva amekula ile tunda, sijui alisikia butamu, sijui alisikia namna gani, wala sitaki kujua.
When Adam and Eve, Eve have eaten that fruit, I don't know how she felt it sweet, how it was bitter, and I want to know.
Lakini ninajua ni kwamba alikatazwa ile asikule, ikue butamu isikue butamu, ameambiwa asikule.
But what I know, she was forbidden to eat that bread. Either it's sweet, either not sweet. She was told not eat that fruit.
Lakini Mungu akamwambia kitu kimoja, ile iko na siri moja, ni ya kujua mema na mabaya.
But God told her one thing. That fruit had one secret, to know good and bad.
Si ameijua?
She knows.
Dhambi hatuzifanye sababu hatujaambiwa tu.
We are not committing sin because we are not told.
Watu hawafanyi dhambi sababu hawajui, wanajua.
People are not sinning because they don't know. They know.
Lakini kuna kitu ndani yao ya kutafuta vile venye wanataka.
But there is something inside them to search what they want.
Wanataka ile yenye wanapendaka waipate kila mahali.
They want to search what they want to get it everywhere.
Ikiwa ni kuzambi, afadhali aipate.
If it's on sin, better to get it.
Ikiwa ni kwa njia ya kuua watu, afadhali aipate.
If it's to kill people, it's better that he gets them.
Anajua hukumu iko, lakini yeye hajali.
He knows judgment is there, but he doesn't care.
Bora atimize mapaswa na tamaa zake.
Better to fulfill his needs.
Katika Yakobo sura yake ya 4, Biblia inasema hivi, vita na mapigano kati yenu inatoka wapi?
In James chapter 4, the Bible says, where does war come from you?
Aseme ni kwa tamaa zenye zinafanyaka vita na viungo vyenu.
It's from your that making war with your parts of body.
Nilikuwa na mafundisho mahali fulani na vijana,
I was teaching some of the youth.
nikawauliza hivi, je, mtoto akizaliwa
I asked them, if the child is born
kwenye hakukuwake watu
where there is no people,
na mkimukamata mnampeleka kwetu tunaita kansari Mangere kule ku village,
and they took them to him to the village, there is no people.
hakukuwake watu, lakini mnamutia mule ule mtoto ni garçon, akomalie mule na afikishe miaka 18 na afikishe miaka 20.
It's there, it's a boy. Grow there and have 18 years or 20 years old.
Eske atakuwa tu sana wale wengine?
He will be the same like other people.
Pamoja wakasema hapana.
Other people say no.
Wengine wakasema ndio.
Others said yes.
Sijui wewe unaweza itika, unaweza elekea upande gani?
Which side are you?
Je, ule mwenye aliishi yeye peke kule naye anaweza kuwa na tamaa sawa wale wengine wenye wanaishi na watu?
Someone who lived alone can have feelings like someone who lived with other people.
Mzee anasema ndio, si ndio? Na mzee hapa anasema no.
Elder said yes, said no.
Hatuko kule.
We are not there.
Lakini nataka kuhakikishia kwamba ndio.
I want to tell you yes.
Mwili wa mwanadamu uko na hali zenye Mungu ameweka ndani, zenye usinzie, ukue macho, ziko tu pale.
Human being body, it has have that God put inside, that either sleep, either you are alive, they are there.
Mewe sasa kazi yako ni kujua ya kwamba ikiwa ziko pale ni responsibility yangu kuzishinda, sababu ni dhambi.
But you, your work is, if they are there, it's my responsibility to conquer them because they are sins.
Haijalishi kwenye watu hawako, haijalishi yenye hauonaki, lakini kutokufanya dhambi ni responsibility yako binafsi.
It doesn't care where people are not. It doesn't what you don't see. But not commit sin, it's your responsibility alone.
Mara kwa mara tunasema hivi,
Other time we say,
Wakati unatembea, unapoona vitu vibaya na wewe unavifanya.
When you walk, when you see bad things, you do them.
Lakini hata nikwambie, ulimwenguni mahali tunaishi, kama ni vile tungetoka kwa ulimwengu, lakini ndani ya ulimwengu ni majaribu kila siku.
But let me tell you, in the world where we live in, either we live in this world, but inside the world, full of temptations.
Utashinda labda ya uzinifu, hautashinda labda ya hasira.
Maybe you're going to conquer fornication, you're not conquer angry.
Utashinda labda ya hasira, hautashinda ya uongo.
Maybe you're going to conquer angry. You're not conquer lies.
Ni wajibu wako Mkristo kujiangalia sana.
It's for you, Christian, to watch yourself.
Je, ninasimama?
Am I standing up?
Nimechukua hatua gani ili mie nishinde jaribu?
Which step to take so I can conquer temptation?
Naingia mara moja kwa upande wa sisi wanaume.
I will go to this hour's men.
Jua mara nyingi wanaume wengi tunakosaka kujifunza namna ya kujizuia kushinda dhambi, lakini tunataka kuambia dhambi ikimbie.
Many men, we lack to learn how to conquer sin. But we want to tell sin to run away.
Yusufu mwanaume mzuri sana, alikuwa jeune garçon, alikuwa viril, alikuwa na nguvu yote.
Joseph, a good man, he was a young boy that was a very strong man.
Anafikia wakati iko yeye peke, hakuna mtu.
He came to the time he was alone, no one else besides.
Mwanamke wa mfalme ambaye ni bosi yake anakuja mbele yake ya kwamba azini na yeye, na hapa hakukukuwa mtu, hakukukuwa chochote hapa.
The queen, that's his boss. He just come in front of him that he has to fornicate with her. No one was around. No, nothing was around.
Na hapa nafikiria labda hata hakukuwa na muonaka ya kumtamania,
Maybe he was not there to attract her.
lakini jaribu inamfikia.
But the temptation just show up.
Je, Yusufu ingebidi angalie huku na kule ya kwamba hakuna mtu?
Did Joseph, was it possible to look around that there is no one?
Ilibidi ndani yake atambue ule roho mwenye anakaa ndani yetu, ule mwenye anaongoza maisha yetu, mwenye ameandika sheria za Mungu ndani ya vibao vya roho zetu.
He just recognized the spirit inside him, the spirit leading his life, the one wrote the laws of God inside our heart.
Wakati hata huko mwenyewe anakuambia hivi, wewe ni mchaguliwa wa Mungu, usifanye dhambi.
Whenever we are alone, he just tell you, you are chosen one of God. Don't sin.
Haijalishi vyenye uliona, haijalishi vyenye ulisikia, lakini wajibu wako ni kwamba Biblia inabidi nisimame na kushinda dhambi.
He doesn't care what you saw. He doesn't care what you heard. But your responsibility, I need to stand up and to conquer sin.
Kuna andiko liko katika Biblia ya kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole kwa yeye ajaye kwa ajili yake.
There is a scripture in the Bible that temptation are not to come, but woe to someone who bring them.
Nikizungumzia habari za makwazo, sijui kwazo unaonaka ni nini?
What is temptation?
Temptation nyingine na kwazo lingine.
Stand up. Stumble block.
Hata nieleze jaribu ni nini kwanza.
Let me explain about the temptation.
Nimekuwa na dakika 10 tayari, bakia dakika 5.
I'm remaining by 5 minutes.
Jaribu maana yake kama unasimama, kitu chenye kinataka uanguke chini,
Temptation means if you stand up, something that will make you fall down, you are walking,
uko unatembea, na wakati unatembea unaona pale kitu, alafu ile kitu ni cha mzuri, eske nikikule ama nisikikule?
and when you are walking, you see something there. And that thing is good. Can I eat or don't eat?
Sasa mwenye analeta ile kitu, kula kula kula, huyu hajakujaribu, haiko huyu anachokujaribu.
Someone who brought that thing, eat, eat, eat. This is not temptation.
Jaribu iko mwe sasa.
Temptation is not inside you.
Nikikula nimeshindwa jaribu.
If I eat, I just fail.
Mwenye ameleta hii ndio anataka kunikwaza.
The one who brought it, that is the one to harm me.
Naeleweka kidogo?
Am I understood?
Nileta tena mfano wa pili.
Let me bring the second example.
Wakati niko ninatembea, ninataka nitembee vizuri.
When I'm walking, I want to walk.
Mtu mwenye anatia jiwe hapa kusudi nijikwae kwa ile jiwe, ule ameweka kikwazo mbele zangu,
Someone will bring a big stone so that I can hit that stone. That I put a emerald in front of me.
sababu inabidi nitembee niko free, nitembee vizuri.
Because I have to walk freely. I want to walk very well.
Me mtu akitia kitu cha kunizuia, ule ameweka kwazo.
But if you put something in front of me, that has put an emerald in front of me.
Sasa kwazo na jaribu ni mambo mawili tofauti.
What is emerald and temptation? Two things different.
Jaribu iko ndani yako na kwazo inatoka nje.
Temptation is inside you, and scramble is outside.
Sasa hivi vitu vinatumika pamoja.
Those two things work together.
Wakati kwazo inakuwa inaleta ndani yako jaribu ya kwamba je, nitasimama?
When this scramble is in front, it brings temptation inside. Will I stand?
Je, nitapita njia nyingine ama nitajigonga kwa?
Or will I choose another way? Or just hit it?
Ndio test hili sasa.
That is a big test now.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa hii hatuwezi epuka mdunia.
Now we cannot escape this.
Unatembezaka gari, unafika mahali kuko shimo.
You are driving. You reach somewhere, there is a hole.
Jukumu yako ni gani wewe shoferi?
What is your responsibility as a driver?
Ukijitupa mule vimapine vinadunda, ni wewe ulijitupa ndani.
If you hit that stone, it's the one who drives.
Haiko shida ya shimo.
It's not the problem of that hole.
Unaendaka kunawa kumaji.
You go to swim.
Wewe peke ndio unapata kuangalia hii maji Ya moto ama ni ya baridi.
You have to know the level of this.
Sasa unajimwangia ya kumwili, ikikuwa baridi sana ni wewe peke yako.
When you just put it on your body, if it's very cold, it's for you.
Je, uliijaribu?
Did you test it?
Uliona kama inakufaa ama haikufai?
Did you see that it fit or not?
Hiyo ni jaribu.
That is a temptation.
Niko tu katika kiingilio cha somo langu, tutaendelea siku nyingine.
I'm just my introduction. We'll continue another day.
Lakini nataka nikwambie hivi, kila Mkristo
I want to let you know, every Christian
hana sababu ya kutokushinda dhambi.
doesn't have any means not to conquer sin.
Hakuna sababu utaambia Mungu mbele ya ukuta ya kwamba Mungu, mie nilishindwaka sababu nilikuwa naonaka vikwazo.
There is no reason that will tell God, oh, don't God, I failed because I was seeing this trouble in front of me.
Mie nilishindwaka sababu nilikuwa mkanisa yenye watu wanakwaza.
I failed because I was in the church that the people make me fail.
Mie nilishindwaka sababu nilikuwa natembea tu kuwafia wa kuvala buchi.
I failed because I was walking on those naked girls.
Mie nilishindwaka sababu nilikuwaka nakaa na mtu wa vita.
I failed because I was sitting with someone with
Ile yote ni kawaida ya ulimwengu, lakini jukumu yako ni kushinda jaribu.
that is the human. Your responsibility is to conquer.
Sasa njia ya kushinda jaribu tutaizungumzia kwa siku zijazo, lakini mwenyewe unahitaji kukuwa na strategy, unahitaji kuwa na magardefu,
The way to conquer temptation, but alone. You need to have strategy. You need to have those.
unahitaji kuwa na manjia zenye unapitia zenye umeshakaweka mbele makusudi ushinde jaribu.
You need to have ways to pass that you have created in front of you, so that you can conquer sin.
Maana Mungu hatatoka mbinguni akuja kushindie jaribu,
Because God will not leave heaven to come and conquer your temptations.
wala Mungu hatatoa jaribu mdunia,
Neither God, Jesus will not remove temptation.
sababu shetani iko mdunia kusudi ajaribu watu wa Mungu.
Because the devil is there so they can test the people of God.
Lakini kazi yenye Mungu na Roho Mtakatifu anatenda ndani yetu ni kutupatia nguvu ya kushinda ile jaribu.
But the work of God and the Holy Spirit to give us strength to conquer those temptations.
Jaribu litakuwa, vikwazo vitakuwa, jukumu yako ni kushinda.
The temptation will be there, those who will be there. What is your responsibility to conquer?
Na wale watakaoshinda wameandaliwa taji ya uzima.
And those who will conquer, they have been prepared.
Wale watakaoshinda wameandaliwa uzima wa milele.
Those who will conquer, they have been prepared eternal life.
Wale watakaoshinda ndio watapanguswa machozi na kusema hakika mlishinda.
Those who will conquer, those will be there that really they will trouble you.
Waliwatesa, waliwacheka, waliwajaribu kwa njia yote, ulisimama imara.
They test you in the other way. You stood him.
Ingawaje ulipita hapa kulikuwa shida, ulipita hapa ukaona walevi, ulipita hapa ukaona wazinzi, ulipita hapa ukakutana na makahaba, lakini ulisimama imara.
Even though you passed there with a word, you passed there with those drunk people. You saw these fornicators. You met these people, but still you stood up.
Mwana wangu mwaminifu, ingia katika raha ya uzima milele.
Your faithful son, come in the joy of eternal.
Hii ni wale watakaoshinda.
Those who will conquer.
Siku moja niko natoka hapa kwa maombi,
One day I was living at the prayer.
nafika tu gari pale pale, niko natembeza gari, nasimama kuferushi,
I just reached here. I'm driving. I just stand up on the red light.
naona mtu mmoja anakuja tu na courage yote,
I saw someone coming with all courage, just coming to the car.
anafika tayari kwa gari yake. "Hello sir, how are you?"
How are you, sir?
Nasema, "I'm fine.
I'm fine.
You want service?"
Do you want service?
Mwangalia, gari yangu haikufi,
My car, I'm out of service.
mie siko mgonjwa, niko napewa service gani?
I'm not sick. What kind of service I'm being given? Offered.
Namuuliza, "Which kind of service are you talking about?"
Ni service gani unataka? Unasema.
Akaniambia hivi, "You are acting like you are not mature people, a person."
She just told me. Huko nasema kama haukomali.
Ambia kwa jina la Yesu toka.
Say in Jesus' name, leave.
Nikaangalia huku na huku, naona feu inawaka, nachomoka, mimi naenda.
I just watched. There was green, I just leave.
Meeske niseme wale mtu asikwake nakuwa pale.
Did I say that that person live, not be there?
Kuna na mtu mwenye nilijua alianguka kwa hali ya vile.
But I know people who just fall in that way.
Iko anatoka mwa ascenseur, anafika pale chini, anakutana dada moja.
Just coming down, just met a sister.
Ilikuwa wakati wa baridi wa ndugu.
It was in winter time.
Huyu dada anavaa mini.
That sister was putting miniskirt.
Na unajua wakati mtu anavaa mini na baridi iko, anakuwa na chair de poule.
But when you were putting miniskirt, and this, he was
Mwili inakuwa na mabuto buto.
this body has some stone.
Sasa huyu ndugu akakuwa sawa vile mwenye sijui macho yake hayaokoke, niseme vile.
And this brother, his eyes were not saved yet.
Macho ilishafikia tu makwisi ya ule dada.
Just the eyes on the thigh of that sister.
Kisha anakuwa na huruma sana kwa yule dada. Aseme, "Hausikie baridi, ona vile mwili wako ilishajaa.
She has mercy on that. Yes. Look how your body is full of this stuff.
Ilishajaa manani.
You just full of.
Wewe hauone hii baridi na unavala tu mini.
And you, how can you wear a miniskirt in this winter time?
Kisha nakumwambia hivi, You like it?
I said, she told me, you like it?
You like it?"
Unaipenda?
Na shida ilikuwa nini?
But what was the problem?
Nani amejaribu mwingine?
Who tempted others?
Kuna jaribu ambazo mwenyewe unajiletea na unasema Mungu amekujaribu ama mtu alikujaribu.
There is some things that you bring yourself and you say, God tempted or someone tempted.
No, jaribu yako iko ndani yako mwenyewe.
Your temptation is from inside you.
Matendo yako, tabia zako zinaweza kukuletea jaribu ndani ya mwili wako, na ni pale vita viko.
Your act, Your habits, they can bring that inside your body. And that's where the war is.
Lakini tunashinda vita sababu neno la Mungu likikaa ndani yetu, tunatambua strategy za shetani, tunatambua jaribu inavyokuja, na sisi tuko tayari kuiepuka.
But we conquer war because the word of God stays inside. We recognize the strategy of the devil. We know how the temptation comes. And we are ready to escape them.
Ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba Mungu akujalie uweze kuwa Mkristo wa kushinda jaribu.
It's my prayer today. May God help you be a Christian to conquer temptation.
Usikimbie jaribu, lakini uwe na uwezo wa kushinda jaribu.
Don't run away, but have the power to conquer it.
Bwana akubariki. Amen.
May God bless you. Amen.